Hili, maana wengine makaburi yetu angekuwa alishapotea. Asante Bwana kwa kuruhusu jina lako lije lituokoe hata sisi ambao tusingekuwa na thamani. Jina lako limetupatia thamani, jina lako limetupa heshima, jina lako limetupa nguvu, jina lako limetupa nafasi. Makofi apewe Yesu na kigeregere tena. Naomba nikawe na neno la Mungu dogo kutoka kwenye kile kitabu cha mtumishi wa Mungu Joshua, ile sura ya 24. Nitasoma mistari kadhaa nikianza na ule mstari wa 14, nitaendelea mbele kidogo. Biblia ya kwangu katika kitabu cha Joshua imeandikwa namna hii: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi Joshua na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri. Ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa tuliopita kati kati yao. Jina la Yesu libarikiwe. Wapendwa, jina la Yesu libarikiwe. Ninaomba nikawe na neno hili dogo ambalo linapatikana kwenye kitabu cha mtumishi wa Bwana Joshua, hii sura ya 24, na nimesoma nikianza na ule mstari wa 14. Wakati nasoma maandiko haya nikawa najaribu kuwaza huu ujumbe uitweje, tubatize jina gani? Wakati naendelea kusoma nikakutana na neno moja. Joshua anasema, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Hilo neno chagueni likanigusa, nikalipenda. Kwa hiyo ujumbe wa leo nikaona niuite uchaguzi, kwa sababu kuna neno tumelisikia, chagueni. Joshua tunamfahamu, huyu ni kijana wa Musa, ni kijana aliyefanya kazi na Musa. Na Musa tunajua kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwatoa Israeli kwenye mikono ya Farao ili ajaribu kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini historia inaonyesha Musa hakufanikiwa kuwapeleka Israeli Kanaani. Aliwaongoza akawafikisha mahali fulani. Musa ni mwanadamu, kazi yake ikaisha, safari yake ikakoma. Ashukuriwe Mungu, wanadamu watakoma, yeye hakomi. Wanadamu watanyamaza, yeye hanyamazi. Na wanadamu watafika mwisho, yeye hana mwisho. Maisha yake ni milele, ni milele, hana mwanzo, hana mwisho. Musa ameondoka, Joshua ameandaliwa na Musa. Mungu akasema na Musa na Joshua, Joshua, mtumishi wangu Musa ameshamaliza kazi na safari ya kuwapeleka Kanaani bado hajafika. Wewe ndiye uliyepewa sasa dhamana ya kuhakikisha Israeli wanafika nchi ya ahadi. Hakikisha wanafika kwenye nchi ambayo niliwaahidia. Nataka nikwambie hata leo sisi tuko hapa, hii injili tunayohubiri hatujaianza sisi, walianza watangulizi wetu. Agenda ni kuhakikisha kila mwanadamu anakutana na muumba wake. Wale wamekoma, lakini bado wapo wachungaji wa magegele, wako waangalizi wa wapi huko. Agenda ni ile ile, kuhakikisha Wahehe, kuhakikisha Wabena, kuhakikisha Wakinga, kuhakikisha watu wa makabila yote wanafika Kanaani.
Hiyo hii ni kampeni ya kiroho kuhakikisha Wahehe hawaendi jehanamu, kuhakikisha Wabena hawaendi jehanamu. Hii ni kampeni tumepewa. Paulo anasema ole wangu nisipohubiri Injili, kwa sababu Injili ni mkono wa Mungu wa kuwarejesha watu kwenye zizi lake. Ndiyo Yoshua kapewa kazi hiyo, na hiyo nchi ya Kanaani ambayo tunaisoma haikuwa tupu, ilikuwa na wenyeji, ilikuwa na watu wanaokaa. Walikuweko Waamori, walikuweko Wayebusi, walikuweko sijui watu gani, walikuweko Wakanaani. Kwa hiyo Joshua alikuwa na kazi ya kuwatoa wenyeji halafu awaweke Israeli. Ilikuwa ni kibarua, kama ilivyo hata leo ni hivyo hivyo. Tuna kazi ya kutoa wageni walioko ndani yako tupande Yesu. Ndio kazi tulionayo, na ndio maana hatumalizi mpaka tumeomba na watu. Lazima tukemee mashetani, lazima tukemee nguvu za kichawi, lazima tupige mila zinazoshindana na Yesu. Wenzetu walipigana kimwili, sisi tunapigana kiroho, sisi tunapambana kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho inawezekana usijue, kwa sababu huna uchawi hata wa mia, lakini wanaomiliki uchawi wanajua nini kinachoendelea hapa, nini kinachoendelea kwenye viwanja hivi, kwenye ulimwengu wa kiroho. Hivi ni vita zaidi ya Idi Amin. Kunyang'anya mtu atoke kilabuni aje kuimba pambio ni vita. Kumtoa mtu atoke kwenye mchepuko aje kusema Yesu ni Bwana ni vita. Kumtoa mtu atoke kwenye baa aje kwa Yesu kuimba pambio ni vita. Ndio Joshua alikuwa na kazi hiyo ya kuwatoa wenyeji, akisha kuwatoa wale wenyeji awapande Israeli.
Amen.
Lile zoezi likafanyika, Joshua akafanikiwa, akawatoa wenyeji wa nchi ile akawapanda Israeli.
Amen.
Alipowapanda Israeli, siku moja Joshua akaita mkutano mkubwa kuliko huu.
Amen.
Alipoita ule mkutano wa Israeli, akasimama kutoa hotuba, akasimama kuhutubia ule mkutano. Anahutubia nini? Joshua anawakumbusha Israeli maisha yao ya zamani kule Misri. Anawaambia, ndugu zangu, ninyi inawezekana mkao hamjui au mkao mmesahau, sisi tulikuwa watumwa kwa Farao zaidi ya miaka 400. Tunamtumikia Farao, hakuna mshahara. Mshahara ni ugali kidogo, ndio maisha yanakwenda. Kazi ngumu, mshahara kidogo. Kazi ngumu, mshahara kiduchu. Tumekaa kwa miaka 400. Ashukuriwe Mungu, akamwinua kijana wake Musa kwamba aje afanye kazi ya kuleta ukombozi. Musa amefanya kazi ile ya kuhakikisha tunapata uhuru wetu, tunatoka kwenye kongo la Farao. Vita vilikuwa vikali, pambano lilikuwa kali, silaha karibu 9 zilitumika ili tutoke kwenye mikono ile, zikagonga mwamba, hazikutua kufua dafu. Lakini Yehova anazo silaha na za akiba, anazo silaha za ziada. Zikipigwa hizo, atake asitake, apende asipende, aite asiite, lazima kitu kitokee. Ndio maana napenda kazi ya msalaba. Msalaba ni mtambo ambao ukitokea paliposhindikana lazima majibu yatokee. Ndio Baba Mwanani Joshua anawaambia lile pigo la 10, ile kombola la 10 la kuchinja mwanakondoo, halafu damu yake ipakwe kwenye miimo, ipakwe kwenye vizingiti vya madirisha. Pale Farao alinyosha mikono. Nataka nikwambie mama nani, inawezekana unanatanata tu. Nasema liko kombola linapigwa. Natamani jioni ya leo lipigwe hapa. Natamani leo lipigwe hapa. Natamani leo lipigwe hapa. Ndio Yoshua anasema lile pigo la 10, Farao akanyosha mikono akakubali kutuachia.
Tukatoka kwenye nini? Kwenye mikono ya Farao, tukaanza safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi. Wanakwenda Kanani. Hiyo Kanani wanaoiendea hawajawahi kufika, maana wao wote wamezaliwa Misri, hawajui Kanani iko wapi, hawajui wanakokwenda ni wapi. Ashukuriwe Mungu, aliweka maelekezo, aliweka direction, nini kitawaongoza.
Amen. Amen.
Mungu anaitwa Yehova, yuko juu ya uumbaji wote, akatengeneza wingu lifanyike ndio dira, liwe ndio ramani, liwe la kuongoza njia.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kesho usikose hapa.
Amen.
Hata sisi kwenye kizazi chetu hakuna aliyefika mbinguni hapa, lakini tumepewa dira, tumepewa mwongozo. Roho Mtakatifu anatuongoza. Ndio maana tunasema kwa ujasiri, hatubahatishi. Roho hushuhudia na nafsi zetu kwamba ni watoto wa Mungu. Ndio nini kimetokea? Yoshua akatoa hotuba. Tulipoanza ile safari, tumesafiri kilomita chache, maana walikuwa wanakwenda njia ambayo hawaijui, wanategemea wingu linaelekea wapi. Wanafika kilomita chache, wakakutana na kikwazo. Kikwazo gani? Bahari. Hawakumbuka ni watumwa, hawana mitumbwi hawa, hawana manuari hawa, hakuna daraja pale. Wamekaa chini. Joshua anasema tunatafakari, tutavukaje bahari hii? Tunapitaje hapa? Na wingu limesimama, hatuna mwelekeo. Bahati mbaya mno, mmoja wetu amegeuka kuangalia nyuma, anaona jeshi la Farao linakuja. Tena ile spidi wanayokujia, wanaonekana wamekasirika, wanaonekana wamegafirika, wanakuja na farasi na mishale ya moto, wanakuja kwa spidi. Joshua anawaambia, siku ile tulihisi tumekufa, tuliona mauti hii hapa, tukaona kifo hiki hapa, lakini ashukuriwe Mungu aliyetembea na mtumishi wake huyu Mungu Yehova, kuonyesha nguvu yake ya ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, rekodi yake haijavunjwa.
Amen.
Mungu akayambia maji, maji yakamuelewa, maji yakakubali, yakatengeneza njia katikati ya bahari.
Amen. Amen. Amen.
Joshua anatoa hotuba, huyu ndiye Mungu aliyetutetea. Aliambia maji yakageuka, aliagiza maji yakasikia, yakasimama, yakapisha njia, tukatoboa upande wa pili. Hii ni hotuba ya Joshua, anawahutubia wana wa Israeli. Haleluya! Shaba, wengi wanajiuliza mmefuata nini kwa Yesu? Sisi tumeshuhudia, sisi tumeona, sisi tumeonja, sisi tumepapasa, sisi tumenusa vitu Yesu anafanya. Ndio maana hatubahatishi, hatubahatishi. Tuna uhakika naye, tuna uhakika naye, tuna uhakika naye. Shaba, Joshua anawaambia Israeli, bahari kapasuka, tukapita kana kwamba ni nchi kavu.
Amen. Amen.
Maji kwa mara ya kwanza, kumbe yana masikio, kumbe yanaona, kumbe yanaelewa. Nani kayaagiza? Yakaitika maji, yakatengeneza ukuta, yakatengeneza ukuta, tukapita wana wa mfalme.
Amen.
Hiyo ni hotuba ya Joshua na wahutubia Israeli.
Amen.
Anasema tumepita kwenye ule muujiza wa Farao. Anafika kwenye bahari pale, lango halijafungwa, akataka na yeye apite mle mle. Ulokole hatukopi na kupesti. Na nalikwambia rafiki, hatukopi na kupesti. Kopi na kupesti barua. Wokovu ni hitaji binafsi, wokovu ni maamuzi binafsi, wokovu ni utashi binafsi, wokovu lazima ufanye maamuzi. Farao akafika akatumbukia paa kwenye ile njia, akajua atapita kama walokole, akajua atatoboa kama walokole. Nisikilize rafiki, ukitaka kuwa kama sisi, patana na Yesu Kristo. Ukitaka kuwa na nguvu kama za kwetu, patana na Yesu. Ndio
Amen.
stori ya Biblia inanifurahisha, kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yeah.
Kuna majamaa yalitaka kukopi mambo ya kilokole, wakafikiri wanakopi kama wanavyokopi barua, wanakopi wanavyo. Watoto wa jamaa moja, Mzee Sikewa alizaa vijana walioshiba, gentleman, Majitu ya miraba minne.
Amen.
Yale majamaa sijui yametoka wapi. Pita pita zao yakagongana na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo amechachamaa kwenye kona moja, anakemea pepo, pepo zinaitika. Tunaenda, tunatoka, tunaenda bwana. Sasa mbona tuchoma? Tunaenda, tunatoka bwana, ila tutakaa wapi? Petro amecha, Paulo amechachamaa, nasema toka. Sasa twende wapi? Nenda. Wale majamaa yakacheki ile, wakacheki ile movie, ikaonekana mbona hii movie simple. Yaani issue ni kusema tu toka kwa jina la Yesu, imeisha. Yaani majamaa yakaona sasa hatuwezi kuingilia hii ngoma, sio yetu, hii shughuli sio yetu, huyu jamaa sio tukamwingilia kwenye viwanja vyake. Wakaona jamaa amefunguka, ametoka. Mungu sio Yohana, Mungu sio Abdala, Mungu sio Musa, Mungu anaitwa Mungu.
Amen.
Wanakata kona mtaa wa kwanza, wa pili, wamekutana na kichaa. Hii si ndio shughuli? Hii si ndio yenyewe sasa?
Amen.
Hapa hakuna Paulo, hapa hakuna nani, hapa ni wetu. Sasa tunapiga ile ile. Hawa ni vijana wako sita, wameshiba masupusupu, wana nyama za miraba minne, vipande vya baba vimejazia mavifua ya mazoezi, majitu ya gym.
Amen. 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 Amen.
Husu ndio muziki. Mabradha wale wakasogea, kichaa anajichezea pale kwenye takataka, anajizungushia matakataka yake, makopo yake. Majamaa yakakaribia. Sasa sikiliza dogo, kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa na Paulo kule tumemwona pale Magegere, kwa Yesu yule anayehubiriwa na Yesu kule Magegere, tunasema toka. Yule kichaa akawa kama anainuka, majamaa yakafikiria tayari wametuelewa. Akainuka, sasa anacheza cheza amejilalia, akainuka kakaa, majamaa yakaongeza spidi. Tunasema kwa jina la Yesu, yule anayehubiriwa na Paulo kule toka. Brother kainuka, wakafini zoezi la kutoka, tunataka kutoka hapo. Dogo akaanza kufanya kama anafanya ukichaa hivi, anazungusha namna ile, yale mabradha yako ya kutosha yamekazana, kwa jina la Yesu yule wa Paulo toka. Brother akazungusha, brother akazungusha. Nataka nikwambie pepo wana akili kuliko wewe. Nataka nikwambie wana akili kuliko wewe, na ndio maana wana uwezo wa kukutawala, wana uwezo wa kukufanya chochote. Brother akazungusha, alipouwasha kibao jamaa kaona indicator, wanataka kutawanyika, jamaa kawadaka wote. Walikuwa wamevaa suruali za jinsi ziliachia, wakatoka wa Adamu, wako uchi wa mnyama, wamechemka. Kichaa mmoja katandika mabradha sita. Nataka nikwambie rafiki, mambo ya kilokole usikopi kama una Yesu. Kinachofanya kazi, haleluya,
Amen.
kinachofanya kazi sio masauti yetu hapa.
Amen.
Tuna connection na mtambo, tuna connection na injini, tuna connection na Yesu. Yesu anasema ninyi pasipo mimi hamwezi lolote. Kinachowezesha ni mtambo anaitwa Yesu, ni kamanda anaitwa Yesu. Anasema mlipo na mimi nitakuwepo, ulipo mtumishi wangu nitakaa hapo. Yes.
Amen. Amen.
Jamaa mmoja, mabradha wa miraba sita, aliwamudu pepo mmoja, aliwamudu mabradha sita wanne, jamaa mmoja. Biblia inasema wakatoka wa Adamu, wako hivi vinani kichaa, pepo wao.
Wow.
Kanuni ya mambo haya, patana na Yesu.
Amen.
Kanuni ya mambo haya, patana na Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie, patana na Yesu.
Amen.
Sikwambii uongo, juzi tuko na Pastor Obedi hapa. Brother amevaa lipete halitoki. Si uongo brother Obedi? Lipete halitoki. Yaani haitokaji. Alivaa alipataje? Anasema nilikuwa kama naota ndoto. Kwenye ndoto na naota nimevalishwa pete. Kwenye ndoto kule ni ndoto hizo. Anakuja kuamka live. Kweli mkononi kuna pete inaonekana. Ndio hiyo anatembea nayo. Majini yamemvalisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Fanya jaribio la kutoka, haitoki. Fanya vile, haitoki.
Fanya vile haitoki. Alivalishwa kwenye ndoto, inatokea kwenye maisha ya nyama. Obedi huyu hapa, tumeipiga nyundo pale kwenye kibanda, tumeipigia hapo kwenye kakibanda, tumeitandikia hapo, tukaipasua pasua kwa jina la Yesu. Mwanaume huyo ni Yesu, tunasema habari zake. Nataka nikwambie, si kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho wa Bwana haya mambo yanatokea, ni kwa Roho wa Bwana haya mambo yanafanyika. Wale mabradha wakatawanyika. Nataka kukupa kitu gani? Nataka nikwambie kitu gani rafiki? Yoshua anatoa hotuba. Tumevuka bahari ya Shamu, ile bahari ikawameza Wamisri wote, maana haikuwafahamu, hawakuwa wanasoma kwenye mfumo. Mfumo wa mbinguni unakataa, maji yanawaelewa, yamepewa siri, ile namba ya siri ile wanasemaga nini? Namba ya siri. Maji yamejua ni Wayahudi tu wanaotaka kuvuka hapa, ni Israeli tu wanatakiwa watoboe hapa, ukoo mwingine hapana, kabila lingine hapana. Na Uyahudi tunaupataje leo? Unapoamini Yesu unahama ukoo, unahama kabila, unahama jamii, unakuwa Mwebrania kwa njia ya imani katika Yesu Kristo aliye hai.
Hatutaacha, hatutanyamaza, hatutachoka, hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutaacha, hatutanyamaza, hatutachoka, hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutatulia maana tumepewa agizo la kuhubiri na kutangaza ukuu wake, la kuhubiri na kutangaza ukuu wake. Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema, Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema.
Kamata ya brother. Shobyo remo saka. Tambo la basata. Shikamoo Yesu. Asante Bwana kwa kutupa jina hili, maana wengine makaburi yetu angekuwa alishapotea. Asante Bwana kwa kuruhusu jina lako lije lituokoe hata sisi ambao tusingekuwa na thamani. Jina lako limetupatia thamani, jina lako limetupa heshima, jina lako limetupa nguvu, jina lako limetupa nafasi. Makofi apewe Yesu na kigeregere tena. Yoshua anasema tumevuka bahari ile tukaendelea mbele. Tumevuka ile bahari tukasafiri kilomita kadhaa, tukakutana na kikwazo kingine. Kikwazo gani? Ukuta. Kuta za Jeriko zimejengwa na mainjinia wabobevu, zimejengwa na maprofesa wa majengo. Hurika.
Amen.
Kwa Viwango vya kutosha. Kumbuka sisi ni watumwa. Kumbuka sisi tumetoka utumwani. Hatuna sururu, hatuna spedi, hatuna matingatinga ya kutingisha kuta zilizojengwa na maprofesa wa majengo, mainjinia wa majengo. Tukaona kama safari inaishia hapa, lakini Bwana alitoa maelekezo, alitoa mwongozo, alitoa direction, namna ya kutoboa, namna ya kuvuka. Nataka nikwambie Bwana Makambako, Injili ni maelekezo ya Mungu. Utokeje, uhameje, uendeleje mbele na safari. Ukikubali lazima kitu kitatokea. Wenzako tulipokubali tukafanikiwa kutoka kwenye vitimbi vya ulanzi. Ilikuwa ni ngumu sana, maana tumezaliwa humo, tumekulia humo, tumeishi humo, tunaachaje leo? Injili ikatoa maelekezo ya kwamba ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, ulanzi utaachana nao, ulanzi utakushindwa, ulanzi hautakufuata. Ndiyo ilikuwa ngumu. Unamtoaje mkinga na matambiko? Unamtoaje kwenye kutekera? Kusitekero, okwebota. Unatokaje kwa mfano? Unahamaje kwa mfano? Amaseta no kakekenga. Yaani unaanzaje kwa mfano? Abanyesanga ihweka masetano. Oweka masetano anapandisha pepo. Anapata connection moja kwa moja kuzimu. Unatokaje kwenye ufalme kama huo? Jifanye unajaribu. Utatembea hapa kwa kichwa mpaka nyumbani. Jifanye unajaribu. Huna Yesu. Jifanye. Ona nataka hata here tena. Ona sitaki. Ona sitaki. Jaribu. Yaani hapa najisikia raha mwenyewe kichwani. Ile ladha ya Yesu naihisi. Ule utamu wa Yesu na uhisi. Yaani mwenyewe najisikia.
Amen.
Injili ikatoa maelekezo. Injili ikasema hakuna jambo gumu linamshinda Bwana. Ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, unaweza ukachomoka, unaweza ukatoka, unaweza ukachomoka, halafu yasikufanye kitu. Haya ni maelekezo mama nani. Haya matatizo ulionayo umeamua wewe kukaa nayo, lakini haya maelekezo nakupa yanaleta majibu.
Amen.
Huyu brother anajua vile brother alikuwa anapiga ile lipete alitaki ambayo alikuwa alitoki mkononi. Anasema mimi hapa nitakuwaje? Anasema umeshaamini. Hawatakuja kwako. Hawatakuja. Tunapiga kwa jina la Yesu. Hata usiku utaota ndoto za mbinguni, utaota ndoto za kwaya, utaota ndoto za maombi, utaota ndoto za mkesha, ndoto za makaburini zinaisha maadamu umeamua kufuata maelekezo.
Amen.
Joshua ametoa ile hotuba. Mstari, ngoja nikate story, muda tutakesha. Mstari unafuata, Joshua anasema, nimeshawaambia namna Mungu alivyofanya, namna Mungu alivyotenda, namna Mungu alivyotembea na sisi, namna alivyotushindia mataifa makubwa yenye nguvu kuliko sisi. Pamoja na kwamba sisi tulikuwa watumwa, tuliyashusha mataifa yenye nguvu kuliko sisi, tuliyapiga mataifa yenye majeshi imara kuliko sisi, tuliyatandika mataifa ambayo yana vifaru na ndege za manuari, tuliwashusha. Ninyi mnafahamu hilo. Joshua anasema sasa chagueni, ni nani mtakayemtumikia, ni nani mtakayemwishia. Kabla hawajaleta majibu yao, Joshua anatangaza msimamo.
Ile story naipenda. Kabla hawajatoa majibu, kabla hawajatoa itikio, anasema vyovyote itakavyokuwa, mimi Joshua na nyumba yangu, huu ndio msimamo. Haijalishi majibu yenu, haijalishi mtakubali, haijalishi mtakataa, haijalishi mtabeza, lakini Joshua na mke wangu na watoto wangu tupo hapa tusimulie wema wa Bwana. Tuko hapa tusimulie matendo yake. Tuko hapa tusimulie nguvu zake. Tuko hapa tumtambulishe Yesu ni nani. Joshua anatoa msimamo wake. Vyovyote mtakavyoitikia mimi hainihusu. Mkisema hapana, hizi hapo nyie. Mkisema tumuelewi, mtajua wenyewe. Mkisema tumjui, mtajua wenyewe. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Makambako, nataka nikwambie, kama wewe hauelewi habari hizi, Luhago anajua Yesu ni Bwana. Kama wewe huelewi stori hizi, mchungaji wa Magegere ametoa msimamo, yeye na kanisa lake watakiri Bwana wa Yesu vyovyote itakavyokuwa. Apewe makofi na vi. Ndio, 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 ndio. Chagueni sasa nani mtakayemtumikia, huyu aliyefanya haya au miungu ya baba zenu? Chagueni, ni huyu aliyefanya haya au ni yale matambiko au sitekero sako lijionyi munako mwendelee nokotekela ohala kwa hotende wokembe wa mupemba ekehambo nekepom, au huyu ambaye kazi yake nyepesi mno, hahitaji ulanzi, ninoko mupemba, ninoko wale siojo, ninoko keambolojo, yani ukekendela kaneri tawa umalile ome ukekendela neri tawa shokorabosaka. Nasemaje? Huyu jamaa ndio hivyo, hahitaji mtama huyu, hahitaji ulezi huyu. Wewe unatembea na jina tu, rahisi kulibeba, rahisi kulitumia, rahisi kufanya nalo kazi, halichoshi kulitamka. Ukilitaja unakuta raha, ukitaja unakuta matokeo, vitu vinafanyika. Ndio, chagueni. Nirudi kwenye story. Uchaguzi kwenye maisha ya mwanadamu ni jambo la muhimu kuliko unavyofikiri.
Amen.
Na nashukuru Mungu nahubiri ni wapi hapa? Njombe. Ninyi ni Watanzania wenzangu, tunajuana kwa lugha. Kosea chochote, usikosee mahali pa kuweka kura.
Amen.
Hujanielewa? Tena huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Yes. Kosea chochote, usikosee mahali pa kuweka kura. Kura ni maisha yako. Kura ni hatima ya familia yako.
Amen.
Kura inaamua miaka 5 ijayo uwe nani, uweje, ni kura.
Amen.
Kosea kuvaa suruali, watakucheka mchana, usiku wanalala. Kosea kuvaa blazia, watacheka mchana, jua likienda kulala na wao watalala.
Amen.
Sio kura.
Amen.
Kura utalala nayo, kura utatembea nayo, kura utakwenda nayo, inaamua kura.
Amen. Amen.
Iwe ni kwenye maisha ya kiroho, iwe ni kwenye maisha ya kawaida, ulimwengu wa siasa, huko nako ni kura.
Amen.
Sikutanii, nakwambia kweli. Walikuwepo jamaa zetu Uganda, walikosea. Ninyi Watanzania mnajua, walikosea. Akachukua brother mmoja Mtemakuni, walimjua, walimuelewa Mtemakuni. Ashukuriwe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndiye aliweza kuwakomboa, akawa Musa wao. Moto waliuona Uganda. Kosea chochote sio kura.
Amen.
Kura ni familia.
Amen.
Kura ni kura yako.
Amen.
Kura ni vaa yako.
Amen.
Kura Yako.
Amen.
Kura ni hospitali yako, ni kura.
Amen.
Walikuwepo wenzetu wa Kongo wakakosea mwaka ule, wakampa brother mmoja alikuwa anaitwa Mananwe brother, rafiki ilikuwa hatari Kongo. Kura. Baba mchungaji, unataka kuwa mwanasiasa? Sifikiri kugombea hata ubalozi,
Amen.
kwa sababu balozi nguvu yake ni mipaka. Anaweza akatuamrisha si kaa chini tukakaa, simameni tukasimama, kesho kwenye maendeleo tukaenda, lakini hawezi kuiamrisha pepo, hawezi kuliambia jini, hawezi kumwambia mchawi fyo, hawezi.
Amen.
Yesu analipa, unapata mamlaka ya kidunia na ya kimbingu pia.
Amen.
Ndio
Amen.
kura ni maisha yako,
Amen.
iwe ni kwenye ndoa, ni kura yako.
Amen.
Kuna ndoa baba mchungaji ziko hapa zinawaka moto. Mama nani ni shahidi. Hivi jua linakwenda kuzama, unawaza hebe sanyuni ndigo na kui wisaga neno ndigo na kui, maana ukifika jioni jua limezama, mkirudi nyumbani majirani wanazima redio, wanazima TV, wanaanza kukusikiliza wewe na mume wako. Sakagu nene ninge staki nene ninge ndema utige ndema kiki wewe wete bila wipa undekite bila hata kamia utige ninge jigitanda binabala dingi na na nige ne staki upumbafu wo nige mkuyu dada ne nige. Mama nani, unajua unachongea, unaelewa histori, wala uhitaji shahidi wewe, si unayajua mambo haya. Nakwambia mama nani, ni matokeo ya kura yako. Yaani hayo maisha ni matokeo ya kura yako. Wakati ulipokuwa binti, hujaanza kuitwa mama nani, mama Robert. Hujaanza kuitwa mama nani, mama nani. Hujaanza kuitwa majina hayo. Wakati unaitwa kwa majina ya kwenu. Walipita vijana wengi kwako, walisogea vijana wengi kwako, wakaleta miswada, wakaleta hoja, vijana wakajieleza, ukawachambua kama karanga. Mkwanisi uyo batige Charles huyu atile kwa nini ino Charles mutali muno ni abatali hapana. Ukamchambua Charles, ukamsukuma pembeni. Siku iliyofuata kaja mwingine, akaja type ya kikinga, kambiringi kamoja kakaja, akakwamisa kakinga ika kweli mapesa kalinago, ila kafupi, kafupi. Huyu hapa akaja, sijui Mbena amekuja, ukaridhika. Ni kweli urefu ndo huu unaotaka na rangi nafikiri ndo hii, ila shida hela hamna. Mbena akapigwa pembeni, akaja uliye naye, akaja uliye naye, ukaingia kwenye 18 zake. Hiyo ndoa unaota moto ni kura yako, mpaka unawaza leo, ningejua ningemkubariki mkinga yule yule. Jamani, uko hivyo ulivyo ni kura. Hiyo ndoa yako ni kura yako. Kama unaota moto, vumilia mama nani, ulichagua. Mwimbaji wangu mmoja ameimba, huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo hata kama ni mkali,
chaguo lako,
hata kama haachi mboga,
chaguo lako,
huyo
chaguo lako.
ni chaguo, ni kura. Kosea chochote, sio kura yako. Kura ni ya muhimu mno. Kura inaamua hatima ya maisha yako.
Amen.
Joshua anasema chagueni, ngoja nikate story.
Ndugu zangu, wababe wanaoitawala ni wawili tu. Ndio. Watawala wa dunia hii ni wawili tu. Ni wawili tu. Hawa unaowasikia hawa sijui Marekani, sijui Uingereza, ni mashemasi tu. Lakini wafalme wako wawili tu.
Amen.
Yuko mfalme mmoja anaitwa Mzee Mapembe, Mzee Lucifer, Shetani, mwasi, baba wa uongo, mtaalamu wa kutengeneza maovu, mtaalamu wa kuchinja na kuua. Huyo ni mbabe wa dunia. Iwe ulipanga foleni ama hukupanga foleni, huna Yesu, huyu ndiye baba yako. Mwanaume wa pili anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hao ndio watawala. Nakwambia mwana Makambako, hawa ndio watawala wa dunia.
Amen.
Hawa wengine wote unaowasikia ni vivuli, lakini wanaotawala dunia ni wawili, Yesu na Shetani.
Amen.
Ukiona mtu ni mchawi, ujue mfalme wake ni Shetani.
Amen.
Ukiona mtu malaya, jue baba yake ni huyo.
Amen.
Ukiona mtu amefuga majini, bosi wake ni huyo. Ukiona mtu tapeli, bosi wake ni huyo. Ukiona mtu ni muongo, bosi wake ni huyo. Yaani wewe ulipanga foleni kumchagua ama hukupanga foleni, haya ni mambo automatiki kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio. Ndio. Ukiona mtu ni mtu wa ibada, mfalme wake ni Yesu. Mtu wa maombi ni Yesu.
Amen.
Mtu anakataa dhambi, mfalme wake ni Yesu.
Amen.
Kwa nini niko hapa mimi sasa? Mimi niko hapa, kazi yangu ni kuuza sera. Kwenye uchaguzi wowote, kinachochaguliwa sio rangi ya chama ya bendera yake. Kinachochaguliwa ni sera, kwamba nikimchagua, ukinichagua nitakufanyia nini. Zile sera ndizo zinashawishi mtu apeleke kura yake. Hatupeleki kura kwa sababu ya rangi. Hatupeleki kura kwa sababu mtu anavutia kwa muonekano wake, kwa sababu kura ni maisha ya mtu, kura ni hatima ya mtu.
Amen.
Kinachotazamwa ni sera. Ndio maana hata akija mtu hapa ana mdomo huko kichwani, lakini akasema naomba kura, mkinipigia kura mimi kwenye utawala wangu Makambako yote maji kila mtu atakuweko nyumbani.
Amen.
Hakuna kusafiri hatua moja kwenda kutafuta maji. Kazi ya mwanamke ni kushika mimba. Ikifika miezi 9, namba za ambulance zinabandikwa kila kona ya barabara. Soma, piga simu, ambulance na kufuata nyumbani mama. Hizo ni sera. Kama utanichagua, ndio mambo yanatokea, ndio vitu vinakuwa.
Amen.
Kinichagua, ukienda hospitali asubuhi, hakuna ndugu zako kuleta chai. Utakunywa chai ya maziwa pale na mkate wenye blueberry pale, ili tukomeshe kwashiorkor na utapiamlo. Huyu hata kama mdomo uko hapa, kura atachukua.
Amen.
Na nani waambie, hata kama mdomo uko kichwani, kura atachukua.
Amen.
Maana kinachotafutwa ni sera. Na mimi kazi yangu ni nini hapa? Nataka niuze sera za hawa makamanda wawili.
Amen.
Hiari ni ya moyo, wewe ufanye maamuzi. Kwa nini umchague huyu? Kwa nini umkatae huyu?
Amen.
Mimi nitauza sera hapa. Kule nilianza na shetani, si ndio?
Amen.
Sasa nianze na Yesu. Huku upande huu nianze na Yesu. Niwe refa fair.
Amen.
Niwe refa fair.
Amen.
Sera za Yesu tunazikuta Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6. Sera zinaanza hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, jina lake ataitwa ni mshauri wa ajabu.
Amen.
Yaani ukimpata Yesu umepata kansela, umepata mshauri, umepata mtu ambaye atakusaidia kutoa maelekezo. Nataka nikwambie walokole, hatuna fedha za mamilioni, hatuna kazi kubwa kubwa, ni kazi za kawaida. Lakini kwa nini wanajenga wakati anauza nyanya?
Kwa nini anasomesha wakati anauza vitumbua? Tunaye mshauri.
Amen.
Yesu anashauri hata mambo ya familia, hata mambo ya uchumi anashauri. Ndio
Amen.
kinachokumaliza mama nani kwenye maisha yako, huna mshauri. Umepata ajira serikalini, wanakupa mshahara, tena serikali yetu ni nzuri, tarehe 25, 28 mshahara umeshaingia, 22 kumbe umeshaingia mshahara. Umepata 800,000, umepata milioni, hiyo hiyo milioni uhonge malaya, hiyo hiyo milioni uende nyumba ndogo, hiyo hiyo milioni ununue sigareti, hiyo hiyo milioni uende baa, hiyo hiyo milioni umefumaniwa na mke wa mtu. Utajenga brother?
Hapana.
Tujadili kidogo, utajenga?
Hapana.
Una ugoni wa mtu hapa, una sado za watu hapa, umesukuma sigareti hapa. Wenzako tuliona Yesu fundi stadi wa kushauri ameshatuelekeza, msilewe kwa mvinyo, jazwa Roho. Hela zile zinakwenda kwenye maendeleo.
Amen.
Waganga na wasihiri msiende hata kuuliza habari zao. Ndio maana walokole hatuendi huko. Ulichopungukiwa mama nani, umekosa mshauri. Ukimpa kura yako Yesu, yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni Bwana ambaye anashauri mambo ya kiroho, anashauri mambo ya kawaida. Apewe makofi kamanda. Kwa nini mchague Yesu? Anasema huyu Yesu sio tu mshauri, anasema ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Yaani ukipiga kura kwa Yesu, umepiga kura kwa jitu ambalo ni bouncer, jamaa ambalo halifeli, jamaa ambalo halijuagi kutoa draw kwenye mechi. Kamanda Yesu hana lugha ya sare. Hiyo lugha kwenye ufalme wa Yesu haipo. Lugha ya kusema sare 1-1, 2-2, bila bila, Yesu hana.
Amen.
Hujanielewa? Nasema Yesu hana lugha ya sare.
Amen.
Hana. Yesu kila kipanga mechi ni 3-0 na kombe anainuka nalo. 3-0 kombe anachomoka nalo. 3-0 anatoka na kombe. Huyu ndiye kamanda anasema habari zake.
Amen.
Ndio, hajui sare, hajui draw, hajui draw, hajui.
Amen.
Na nguvu za Yesu sio za kubeba magunia, sio za kubeba maandazi na vipeto.
Amen.
Hapana. Nilikuambia jana hapo, ukiugua malaria nenda hospitali hapo, watakupiga quinini, watakupiga drip, watakupa na panado, umepona, rudi nyumbani. Usitusumbue hapa, mchungaji, malaria imepanda, joto limepanda. Nenda pale. Una kipindupindu, acha kula viporo, acha kutembea pekupeku, acha. Tusizeeshane hapa. Mtu amesukuma viporo, sasa ameanza kuharisha, mchungaji niombee na harisha. Acha viporo, acha kwenda pekupeku chooni, acha kusui kutokunawa mikono, nawa mikono imeisha, tusizeeshane.
Amen.
Nguvu za Yesu ni hizi. Yale yaliyoshindikana hapo, yale yaliyogomewa hapo, yale waliosema haiwezekani, yale waliosema sasa hapa tumenyosha mikono, hizo ndizo nguvu za Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Ayaka ase, hizo ndio mambo Yesu anafanya. Na ndio maana hapa tunashughulika na majini, tunashughulika na uchawi, tunashughulika na matambiko, tunashughulika na mizimu.
Amen.
Haya hayasikii panado, hayasikii kidonge. Yesu kimwamini, hakuna mchawi atakukaribia, hakuna nguvu za giza zitakukaribia, hakuna ushirikina utakuja. Yesu apewe makofi, haleluya. Muda sasa umekimbia, njoo nikuombee. Njoo nikuombee, walete brother.
Amen.
Njoo nikuombee hapa.
Ule basaka samborabasa. Kimbia mara moja na dakika 5 tu za kufanya maombi na wewe.
Hatutaacha, hatutanyamaza, hatutachoka, hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutaacha,
Asante anayekuja, Mungu akubariki.
hatutanyamaza,
Asante anayekuja, Mungu akubariki. Sogea tu na dakika chache za kuomba mbele za Bwana.
hatutanyamaza kuzihubiri habari zake Yesu. Hatutatulia maana tumepewa agizo na kuhubiri na kutangaza ukuu wake, na kuhubiri na kutangaza ukuu wake. Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema, Yesu yeye ni mwema, Bwana yeye ni mwema. Jina la Yesu, jina la Yesu ni silaha, jina la Yesu, jina la Yesu ni kiboko katika mambo yote. Jina la Yesu ni kiboko cha jina, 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 jina hilo, jina la Yesu, jina la Yesu ni silaha, jina la Yesu ni kiboko.
Usogeze mkono wako mmoja karibu na moyo wako. Sogeze mkono wako mmoja karibu na moyo wako.